Kwanza bro, sasa simama kando, mimi niongee na mama kuhusu wedding. Alilipa mahari.
Yeah, alilipa.
Walitoa nini na nini?
Alitoa mbuzi na ng'ombe 12.
Kila kitu wakalipa.
We, but hapo pa ng'ombe nikaa zilienda ziliibiwa zote.
Ah, uongo.
Tulipigwa simu tukiwa honeymoon.
Bro, anasema ukweli?
Ili happen hivyo tukiwa simu like one week ago tukaambiwa ng'ombe zenye zilikuwa tumepeleka zimechukuliwa.
Ng'ombe za wedding.
Yeah, manze.
Zote, hakuna hata moja ilibaki.
Ng'ombe ziliibiwa zote. Kwani ziliibiwa aje?
Ndo najiuliza pia.
Ziliibiwa after how long? After wedding how long?
Ah, zilimaliza one week.
Ng'ombe zikaibiwa za wedding zote. Ni ng'ombe 12. Kila kitu iko ready. Kila kitu iko ready na ujue tumelipisha only for Saturday.
Walichukua ng'ombe.
Only for Friday.
God.
Ikifika Saturday jua mtalipa double the amount of the money of which it.
Unataka kuniharibia ndoa.
Mimi sikuharibii ndoa hana.
Kwa nini unataka kuniharibia ndoa, bro? Hmm? Unataka kuniharibia ndoa?
Bro, mimi wachana simu yangu, mimi sina simu yako.
Eh?
We bro, enda ongea na bibi yako huko.
Huyu mzee kwa nini amenisimamisha hapa kuniharibia ndoa?
Mimi sijakuharibia ndoa na
Eh? Eh? Bro.
Si wachana mimi na nini?
Bro.
Mimi sijakuwa.
Kwa nini unaniharibia ndoa? Bro. Unajua mimi ni DCI.
Timo ndo wameplani hizi mambo zote.
Hebu shika hii simu.
Lakini nilikwambia na nikawashuku hawa watu,
Can you imagine?
lakini hukuniamini, eh?
Asante, sijui nifanye nini yake.
Angalia location.
Yep.
Inasoma aje? Ndio hii.
Kutengeneza.
Hebu ilete view vizuri. So imesoma tuko hapa na inasoma hii direction. So tunataka tuende na hii direction tuone kama tutaweza kuona hiyo yani tutaona mtoto, anything tutapata tutarecord na tukuje tuonyeshe Mumbi. Kama tutabahatika kupata mtoto ni sawa. Pia tukikosa kubahatika ni sawa. But
Eh, dona tense, sijui kwa nini.
uzuri hawatujui.
Nasikia roho yangu inadunda.
Sisi tunaenda tu chini ya maji, si ndio? Si kuna kamtoi kako pale. Ama ni kamtoi kenyewe ndo kale.
Akona mtu, kuna mtu amekaa hapo naye na amebeba mtoto pia.
Kuna mtu amekaa hapo. Tutafanya aje ndo turekodi kila kitu pale?
Nashuku ni huyu, juu unaona anacheza peke yake, yeye hana mtu anacheza naye.
Ni mtu
Kito, sifanye hivi, si ujifanye tu alafu ndio wagute ni kama unaulizia kitu.
nichiwe tuende wakote.
Ama ujiulizie tu kama unajua kama anajua mtu fulani anaishi hapa hivi kwa plot.
Muulize kama kuna nyumba vacant.
Any jina.
Hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. We say thing na tuna appreciate. Hii masaa saa hii ni saa 1 ya usiku inaelekea saa 1:30. So the thing tuko hapa kwa story ya Mumbi yenye mliona ya mse wa ng'ombe. So kuna location after huyu msee alishikwa, kuna location niliachiwa after huyo auntie alishikwa, kuna location yenye tulikuwa tunajaribu kujua mtoto ako wapi. So while I'm speaking like this, nimejaribu kucall location nikapata, si kucall, kufungua location, location ikaridi ya ile namba yenye tulikuwa tunapata. Huyo mama alikuwa, kuna msichana alikuwa anachat na yeye. Hiyo haikufanyika kwa kamera, but alikuwa anachat na msichana fulani. So location nimesoma ikatuleta mpaka hapa, though hatuko na Mumbi. Nimejaribu kucall Mumbi, namba yake ni mteja, ni mteja, ni mteja, ni mteja. So nimejaribu kujituma peke yangu niende hadi pale nione ni location inatupeleka hadi penye kuna mtoto ama hatuna. So niko hapa na hawa watu wangu, niko na Bob kuja hapa.
Yes sir.
Niko na Bob hapa na niko na huyu jamaa wetu wa bodyguard security.
Huh?
Hatuko watu wengi. Bro, so concentrate hapa. Location inasoma aje? Si wewe ndio umekuwa unaangalia location?
Yep.
Inasoma aje? Ndio hii.
Kutengeneza.
Hebu ilete view vizuri. So imesoma tuko hapa na inasoma hii direction. So tunataka tuende na hii direction tuone kama tutaweza kuona hiyo yani tutaona mtoto, anything tutapata tutarecord na tukuje tuonyeshe Mumbi. Kama tutabahatika kupata mtoto ni sawa. Pia tukikosa kubahatika ni sawa. But sisi hatutachukua anything ama hatuta pick anything kama hatuja confirm kila kitu kinaendelea. So I think ndio tuwe radhi na wacha muongee na Bob kidogo. Si ndio Bob?
Yeah.
Yeah.
So majamaa ni kutoka tunataka kutoka eh? So in case manze mme notice kitu yoyote tukienda ama in case mume notice mtu yoyote mwenye anaweza tusaidia na hii situation, kindly manze mualert tu hapo hivyo. Na team naona team iko sawa, Grifo tuko na yeye. We Grifo uko tayari?
Eh, hata ndio tunaangalia hapa.
Griffin anatusaidia hapo kwa kuangalia location, tuko na markers iko set, si ndio baba? Acha tufike.
Sasa acha tuende, nipe simu ya sauti.
Ndio hiyo.
So tunaenda this bro, nipe hii simu ya location. Unajua wewe utaanza kuniangusha hapa. Hebu kucha tuende hivi tuone.
Si tunaenda tuone kwenye inasoma, tuingie pale, pale kwa hiyo location. Ikisimama nasimama. So my people, bro, mguu yako uchungane na hii mguu.
Yeah, ndeme
Utembee na hiyo mguu vizuri. Si tunaenda vita, tunaenda tu kuangalia location. Okay. Kumbe tukimpata tunashukuru, tusipompata pia ni sawa. Yes. Shika hii simu Bob, tuende. Shika hii simu tu.
Naweza kuwa ni wapi? Ni huko. Phone inasomaje? Kitu ako nayo?
lakini ina trespass
Lakini alikuwa amesema ni mbele. Haiwezi kuwa ni hapa.
like 10 meters.
10 10 meters from hapa.
10 meters.
Director huku.
Tuende, haisomi huku.
Oh.
Nasoma mbele.
Aha. Bado tunasonga.
Leo tunasoma.
Dona 10, sijui kwa nini.
Uzuri hawatujui.
Nasikia roho yangu inadunda.
Sisi tunaenda tu chini ya maji, si ndio? Tutaweza. Ni huko. Inasoma hapa hivi.
Hapa.
Location inasoma hapa mara ya mwisho.
Ha.
Hapa ndo inasoma. Shika hivi na hapa.
Inaweza kuwa ni huku.
Let me see.
Oh.
Let me see.
Okay.
Nishikie tu hii.
Shika shika. Ah. Ni hapa. Location inasoma hapa. Na hizi kwa ni hapa. Baba, hawa watoi anaweza kuwa ni huyu mtoto Marcus. Marcus ni huyu mtoto anakaa.
Yeah, that's
Ah. Hapo.
Ni
Mbele. Shika hii. Moja.
hapa, si ndio?
Baba nikuulize. Ndio mtoi hapa.
Hawezi jua kama mtoi ni yeye sasa. Si kuna kamtoi kako pale? Ama ni kamtoi kenyewe ndo kale?
Ako na mtu, kuna mtu amekaa hapo naye na amebeba mtoto pia.
Kuna mtu amekaa hapo. Tutafanya aje ndo turekodi kila kitu pale?
Nashuku ni huyu. Unaona anacheza peke yake, yeye hana mtu anacheza naye.
Ni mtoto.
Fanya kitu, sifanye hivi, si ujifanye tu alafu ndio wagute ni kama unaulizia kitu.
Nichife tuende wakote.
Ama ujiulizie tu kama unajua kama anajua mtu fulani anaishi hapa hivi kwa plot.
Tuulize kama kuna nyumba vacant.
Any jina tu yoyote.
Enda tuulize kama kuna nyumba vacant huko.
Na nikachoma macho naweza enda hapo maybe wananijua ni kwa nachoma.
Hawa. Ha? Hawa sidhani, nashuku sana, sidhani kama udem anakujua. Enda tu nikujaribu.
Ama kwanza wacha nipigie Mumbi simu na muulize, si ndio?
Oh.
Sikatoto kako pale, angalia kana tuangalia. Hebu tap tap screen uone kuna katoto kako pale. Kanatembea hapo. Ama sikale kamumbi.
I think ni
Huyo madam pia ako na simu, si ndio? Sasa tufanye aje?
Ni kama ana communicate na mtu.
Ni kama ana communicate kwa simu.
Ni kama ana communicate kwa simu.
Director, jifiche vizuri in a way that mimi naweza enda huko. Jifiche tu vizuri asikuone. Sawa. Jifiche tu hapa atakuona. Hapa atakuona. Now make sure camera is working. Kitu. Niende.
Enda ujiulize hata kama kuna nyumba vacant huku.
Niende nijifanye.
Unatafuta nyumba, wewe ni bachelor.
Ndo nichunguze kale katoto vizuri, si ndio?
Uchunguze mtu.
Sawa. Kidogo tu. Acha niende tu pole pole basi. Anaongea kwa simu. Basi tu tuna record sawa. Nani sasa? Natembea tembea kidogo. Natafuta nyumba hata kama ni usiku. Natafuta nyumba. Huko naweza pata nyumba.
Huku hakuna nyumba, alafu kijana hatutafutangi nyumba usiku.
Huko hakuna nyumba.
Nyumba zitafutangi hata usiku.
Nilikuwa natafuta tu nyumba.
Huku hakuna nyumba.
Naona uko na familia hapa.
Lakini hata kama asiwezi tafuta nyumba huku naweza patikana na nyumba, yani kwa hii plot yetu yani kuna nyumba.
Zimeshaja.
Imejaa. Siwezi pata nyumba huku.
Huwezi pata.
Nilikuwa natafuta nyumba na kuona kuna familia. Hawa ni wa Mackenzie ama nao nikawa wanalingana.
Si mapacha. Hapana, si mapacha.
Madam, si hatuna ubaya, nilikuwa natafuta nyumba. Na kama hakuna nyumba ni sawa tu, sina ubaya.
Sawa.
Ya, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Anna.
Unaitwa Anna. Sawa, Anna, kuna shida? Mimi nilikuwa natafuta nyumba hata sina ubaya, sina ubaya.
Huku kumejaa.
Huku kumejaa. Haina shida.
Sawa.
Lakini hamkai watu wengi huku, si ndio?
Hapana, tuko watu wengi.
Okay, sasa. Toto sasa. Toto. Sasa. Sawa, haina shida. Nimefika pale. Aka toto sijui sasa. Hey. Yes. Lakini tutafanya aje kamera imumulike? Ndo najiuliza. Tutafanya aje ndo kamera imumulike?
Amekwambia hapa hii plot inangojwa na nani?
Ati hapa hakuna nyumba.
Hakuna nyumba.
Haya, hakuna nyumba hapa. Tufanyaje?
Sasa tena tumulike.
The thing is ukicall Mumbi simu yake ni. Nimejaribu call yako tu busy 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 kwa calls zingine mara haingii. Tufanyaje Mr. Marcus?
Sasa mimi nimeshindwa hapa hivyo.
Bob, tufanyaje? Ama mimi nichukue tu mtoto na tuende. Lakini sasa unaweza chukua mtoto kumbe sio yeye.
Eh,
Si yeye na hii place hatujulikani
Sisi hatujulikani huku.
hatujulikani huku, hatujulikani huku.
Tuitwe wezi wa watoto.
Na masaa pia ni mbaya.
Na masaa pia ni mbaya. So tufanyaje Bob?
Mtoto hawezi itwa, atashuku.
Mtoto hawezi itwa.
na try hapa hivi lakini kwa kamera hatakuji.
Mtoto umemwona vizuri?
Nimeona mtoto lakini simuoni, najua huwezi chunguza tu uone.
Hajakwambia kama anajua manyumba zingine huko around. Maybe akupointie plot anajua huko nje.
Ama nijivae tena niende hapo.
Eh,
Ndo
kama kuna plot anajua.
alafu niseti hii simu yangu irekodi video, si ndio? Nikuwe na rekodi katoto, si ndio? Hata jua nikuwe nimeshika simu kwa kifua hivi.
Eh, inaweza.
Ndo tuulize Mumbi kama huyu ndo mtoto wake, si ndio?
Eh, inaweza. Hata kama kuna picha unaweza mpiga ni sawa.
Hebu shika mtoto wangu. Sababu nijifanye nimeenda kwa hii plot next. Yaani nitafute Kiswahili venye tu ata flow, ndio Kiswahili nita flow nayo. Nimwambie lakini nilikuwa nimetumwa hapa kama kuna nyumba ama nimekosea plot, ndio nimwambie hebu nionyeshe plot ni ama hebu ngoja. Wacha tusome some kwa maploti hapo nje, ndio nikimuuliza plot fulani akuja anionyeshe, si ndio?
Eh, akuja hapo nje akuonyeshe plot.
Alafu
Yeah, nikusoma.
cheki cheki, alafu create jina ya msee yote kama Simon alisema anatoka hapa hivi, alisema hivi manyumba ni za huku tu hapa hapa.
Alafu nimwambie tukisoma jina ya plot yote hapa nje, nitamwambia nionyeshe.
Eh, aende tu akuonyeshe.
So wakati anionyeshe watakuja kupita hapa
Ona mtu
Na
karibu na kamera.
yeye alafu ni capture.
mtoto eh.
Urekodi huyo mtoto vizuri maka sawa. Yeah.
Shika ya sauti.
Kwa sauti niko nayo hapa. Sasa najifanya naenda hapo nimwambie nilikuwa nimetu plot ya kwanza inaitwaje?
Hii imeraruliwa lakini I think we'll trick her.
Jina ya plot?
Hii bedsitter.
Jina ya plot. Haina jina. Plot next.
Na hii tu next opposite.
Next opposite. Plot ama tuseme Dominion.
Tuseme tu Dominion.
Tuseme Dominion plot, ndio. Chu Dominion siko pale mbele. So nataka wacha nimuulize Dominion. Dominion. Madam, nimerudi kidogo kwa sababu nilikuwa nimetumwa kwa plot inajiita Dominion. Sasa sijajua iko wapi.
Dominion iko hapa chini.
Huwezi nionyesha tu kidogo juu sitaki kuuliza. Kama unaijua tu nionyeshe tu Dominion iko pale niione.
Acha nikupigie kidogo tu.
Dominion iko wapi?
Dominion iko hapa chini tu.
Kucha tu nionyeshe na kuomba tu nionyeshe penye iko.
Kiasi na kukola. Kiasi na
Nionyeshe tu Dominion. Kucha tu tuende nionyeshe Dominion tu. Tunasema Dominion iko wapi?
Dominion iko hapa tu chini.
Wapi?
Iko hapa tu mbele.
Iko wapi?
Iko hapa mbele.
Wapi hapo?
Ndio Dominion pale mbele.
Oh, iko pale mbele.
Ndio hiyo ghorofa ya Dominion.
Sawa. Oh, nimeiona. Nimeona imeandikwa pale Dominion. Sasa wacha mimi kuna mtu nilikuwa natafuta na kaniambia bado naweza pata pata huku nyumba. Wacha so mimi niende. Alafu ni siku, kama siku nyingine nitapita huku nitashukuru, sawa?
Sawa.
Subarikiwe basi.
Nawe pia.
Sawa basi. We, nisijulikane niko na nyinyi. Bob, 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 kuja kidogo. Bob, kuja kidogo bwana. Shika hii sauti.
Ameenda?
Ameenda.
Oh. Usifanye hivi, usonge mbele hivi. In case huyo madam anageuka geuka si tuone. Lakini nimemuona ni yeye.
Unaona hata location. Hata location yenyewe udanganyi.
Umeconfirm huyo mtoto umemwona vizuri?
Hata location yenyewe udanganyi.
Ni yeye.
Najua.
Ni yeye. Nimemwona vizuri. Hata mtoto mwenyewe ukimwangalia vizuri hakai ni kama ni wake.
Yeah. Unaona hata kimove hapa.
Ni yeye.
So,
Ni yeye. Tunaona amekuwa anajifanya sana. Ni kajanja. Ni kajanja. Ni kajanja sana. Ni kajanja sana. Unaona anajifanya anambembeleza huyo mtoto. Ni kajanja. Hebu songa songa twende. Twende situone. Twende situone. Come come. Anakuja hivi. Ulisema hiyo shamba, hiyo shake finally unataka kushika hiyo land. Unataka kushika hiyo shamba eh? Na hiyo shamba ukishika ni
Tunataka kushika hiyo.
Nimerudi hapo nikaconfirm huyu madam ni kama anaishi pale.
yeye.
Ni yeye, si ndio?
Ni yeye, si ndio naambia jamaa hapa ni yeye.
Unaona hata hii yenyewe inasema tu ni yeye.
Location si inasoma tu hapa.
Eh.
Na ndio.
Fanya hivi, wacha nipigie Mumbi simu nimuulize. Niulize Mumbi. Wacha nipigie Mumbi simu nimuulize.
Ngoja kitu imefanya. Umeona hata venye alikuwa na umeona ameanza hadi kukua mkali.
Hmm?
Unaona hata tuko mbali na hiyo barabara.
Wacha nipigie Mumbi simu.
Ndio hiyo highway pale ndio hii penye tuko.
Wacha nipigie Mumbi simu nimuulize.
Hiyo ni hiyo main road.
Hii ndio kwetu. Unaona ikikaa hivi.
Si ndio inasoma tu the same. Hello. Wewe nimekutafuta kwa simu upatikani, umekuwa wapi?
Simu yangu ilikuwa imezima kidogo.
Guy, sasa Mumbi, nimekuja hadi hapa, kuna location nimesoma mahali fulani, tukakuja mahali fulani tukapata msichana anajiita Ano.
Ah, mhm,
Sijui kama Ano unamjua.
mhm. Yaani ni mtoto wa anti ya Kimo.
Bas. So location imesoma pale, tukuja tukapata huyu madamu ako na watoto wawili na kamoja ni kasichana lakini ka brown, lakini za mwingine amembeba kwa mgongo na sijajua ni kaboy ama ni kadem, lakini kenye kalikuwa kakasichana kamevaa sweta ya kona tumadoa to black and white something like that na kadress.
Aha, aha. Aki, walai Kitoo, huyo ni mtoto wangu walai.
Huyu ni mtoto wako?
Huyo ni mtoto wangu na huyo kijana ni mtoto wake.
Juu sasa hii ni usiku, tufanye aje?
Ai, Kitoo walai, hebu niambie nikuje ama.
Unaona saa hii ni usiku na watu wamejaa huko, hata watu wako kwa mageti huku, so the best thing, na hatuna askari yeyote.
Kai.
Si tulikuja tukufanya research, tulikuja tukufanya research wakati location ilisoma.
Sasa utafanyaje? Aha, aha,
So the best thing, let's do this.
aha,
Unaona kesho
mhm.
tukuje hii mambo tufanye kesho mchana,
Sawa.
ni kama wamejificha na huku, sawa?
Mm.
So wacha si turudi, nitakupigia simu kesho upatikane. Juu saa hii ni usiku, sawa?
Aki, asante sana Kitoo. Poa ni asante.
Okay, poa, thank you.
Haya.
Director, tufanye aje?
Amesema aje?
Amesema ati akuje saa hii, nikamwambia asiweze kukuja saa hii, maybe akuje kesho.
Alafu hata mimi nilikuwa naomba tuende bana.
Na hii watu
Mimi leo kuna giza.
Director, hii simu yako ina record? Juu nimetoa tu lock kama iko hapa.
For sure.
Nimetoa tu lock ikiwa tu iko hapa. Yeah. So my people, mimi nimesema thank you na hatuta force issues hatutuingie kwa sisi tumefanya research bora, tumepata kenye tumepata. Na si vizuri tulazimisha ati tukuje tuingie tuchukue mtoto. Hiyo ndio video sisi tumeweza kurecord na Mumbi anasema huyo ni mtoto wake. I think tutarudi kesho tukiwa full tumejihami juu tumefanya kila kitu na tumejua mtoto ako hapa.
Sawa? Mimi sina lingine, mimi nimesema tupatane next time my people, tukiwa tuko full armed. Hata askari wakue wakose, tuta make sure tumekuja kuchukua mtoto wa Mumbi. Na tupatane next time. Bye bye.